Anaachilia neema sahihi. Upokee neema ya maongezeko, upokee neema ya mambo mapya katika maisha yako. Bwana aachilie mambo mapya. Bwana afanye jambo jipya kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Haleluya, haleluya, katika jina la Yesu, amen. Sasa kwa neema ya Mungu aliye juu, ninataka nizungumze na wewe njia tatu za kukusaidia kupata mambo mapya, kupata vitu vipya. Unawezaje kupata vitu vipya ambavyo hivyo vitu vipya ukiwa navyo utakuwa kivutio kwa watu, maana watu wanataka mambo mapya. Unajua kwa nini Malkia wa Sheba alihama, alisafiri kutoka katika nchi yake mpaka Yerusalemu kwenda kusikia hekima ya Sulemani. Sulemani akiwa amejaa roho wa hekima, alikuwa anazungumza mambo mapya. Biblia inasema alikuwa anaweza kuzungumza habari ya mmea unaoota ukutani mpaka mimea mikubwa. Alikuwa na uwezo wa kuzungumza kwa habari ya wibari, wanyama wadogo mpaka wanyama wakubwa. Ana vitu vipya. Ukiwa na vitu vipya lazima utatafutwa. Ukiwa mhubiri mwenye vitu vipya lazima utaalikwa. Sio kosa lako kwamba mimi huwaga sialikwi. Tutakualika una nini bro? Mimi, yani vitu vipya ukiwa navyo, vitu ambavyo watu wanajua ya kwamba huyu mtu kwa kweli kabisa akija atakuja na mambo mapya, ndio ataitwa. Kwa hiyo kitakachokufanya uongeze kufanya miamala yako ya kiroho, uongeze mipaka yako ya kufanikiwa ni kuwa na vitu vipya. Unawezaje kupata mambo mapya? Unawezaje kupata vitu vipya? Ni na mambo matatu na funguo tatu za jinsi ya kupata vitu vipya. Jambo la kwanza ni roho ya ufunuo, ni ufunuo au revelation. Revelation kwenye elimu ya kawaida tunaitwa intuition knowledge. Ni ufunuo, ni jambo ambalo linakuja, linafunuliwa. When you say discover, what does it mean? It means things are covered. Unaposema they discovered something, it means they discover, they removed a cover. Kuna vitu vimefunikwa, anatakiwa mtu ambaye atafunua. Ndio maana tunaita ufunuo. Kwenye vitu ambavyo vimefunikwa, anakuja mtu anapokea ufunuo, anavifunua hivyo vitu, vinakuwa vitu vipya. The power of revelation. Ufunuo ni kufunuliwa jambo ambalo wengine walikuwa wanaona la kawaida, alafu unapokea ufunuo, na huo ufunuo ukisha upata, umepata transaction. For sure I'm telling you. Ukipata revelation, ukipata mafunuo, ufunuo unakuwa ni mpya, na kwa vile ni mpya, watu wengi watakuja kujifunza kwako. Umefunuliwa njia mpya ya kilimo, umefunuliwa njia mpya ya huduma, umefunuliwa njia mpya ya kufanya biashara, mauzo yanaongezeka, watu watakuja kujifunza. Kwa nini? Kwa sababu umefunuliwa. Revelation, intuition knowledge. Kitu kinakuwa kimeshuka tu kwenye ufahamu pa. Aha. Kikisha shuka, hiyo ni ufunuo.